Mtazamaji, mbegu ya pamba aina ya BT yani Bacillus thuringiensis ilizinduliwa na serikali ya Kenya mnamo mwaka 2019 na kuanza kupandwa Machi mwaka 2020 kaunti za Busia, Kisumu, Baringo, Kwale na Tana River kwa majaribio. Tani 16.3 za mbegu zilisambazwa kwa wakulima wa pamba kaunti hiyo, huku Kenya ikitarajia kupata angalau bilioni 8.7. Lakini takriban miaka mitatu baadaye, wakulima wa pamba Kambu na Makueni wanasikitikia kilimo cha pamba aina ya BT. Mwanahabari wetu wa NTV Judith Cherono anachambua swala hili kwa mapana.
Mnamo Julai mwaka 2017, serikali iliteua jopo kazi la kutathmini hali katika sekta ya pamba, hasa kuanzishwa kwa pamba aina ya Bacillus thuringiensis ambayo inaundwa kwa msimbojeni na yenye kustahimili mdudu wa udongo. Lengo la serikali lilikuwa kuzalisha ajira za moja kwa moja 680,000 kupitia kilimo cha pamba, ajira zaidi ya 200 katika sekta ya viwanda vya utengenezaji vitambaa, nafasi 6,000 katika viwanda vya ushonaji na zaidi ya ajira 20,000 katika viwanda vya nguo. Aidha, ililenga kubadilisha taswira ya sasa ambapo Kenya huagiza pamba ya thamani ya shilingi bilioni 1.2 kama njia ya kuwezesha nchi kujitegemea katika uzalishaji. Lakini ndoto hii haijatimia. Mzee Henry Mutavata alishawishiwa kuacha kilimo cha pamba asilia na kugeukia aina ya BT. Anasema changamoto kubwa imekuwa kupata mbegu za pamba ya BT na gharama ghali ya dawa za kuua wadudu.
Shida kubwa na watu wamewacha kupanda, shida kubwa ni bei. Bei ya pamba na bei ya ndawa ndio iko juu zaidi, na hakuna mtu anakuja kukutembelea na kuambia sasa, unaona hii unaweza kupanda hivi, unaweza kupanda hivi, inatakiwa ipandwe hivi ndio itoke mazao mingi. Haya, moto ya ndawa hakuna. Unakwenda kununua dukani, na hiyo ndawa kununua dukani ni pesa mingi sana. Saa hii mimi sina mbegu, ile mbegu niko naye ni kidogo.
Mzee Henry anatamani kutenga angalau ekari 2 kupanda pamba ya BT, lakini gharama ya kulima ekari moja ni takriban shilingi 2,200. Changamoto nyingine ni ukosefu wa huduma za wataalamu wa kilimo.
Hiyo shiti imeletwa ni serikali yenyewe ilikuwa mzuri, na tukipanda inakuwa mzuri, lakini shida iko ni mvua, inataka mvua mingi na pia inaharibiwa na wadudu.
Kwa mujibu wa takwimu za ukurugenzi wa mazao ya nyuzi, kati ya kaunti 24 zinazofanya kilimo cha pamba ni 21 zilizozalisha mmea huo mwaka wa 2021 katika hekta 10,641 na kuzalisha jumla ya tani 1297 za mbegu ya pamba. Kiwango kilikuwa kidogo sana ikilinganishwa na lengo la tani 6,086.
Nimeleta mbegu wa pamba, nikapanda, nikalimia, nikaweka ndawa, nikaanza kuvuna, nikaweka, na nitamaliza kuweka, mnunuaji akakosa. Nitaendelea na kupata hasara kuweka kwa store hii ni miezi ingine, inaendelea na kunisumbua kama hii imeendelea na kunisumbua. Nimeweka store hii usiku nikahamisha nikaweka hii ndio ina muomo mzuri. Unaona hii ni hasara. Na hiyo miezi hii nilikuwa na kazi hii nimepata hasara karibu si panda kitu kingine.
Mimi nilikuwa mkulima wa pamba na nilihama kwa hiyo kilimo ya pamba nikaanza kulima ndengu, na ile sababu ilinifanya nihame, kwanza ilikuwa ni shida ya wadudu. Wakitaka tulime pamba, heri kilo moja iwe 200 tutapanda pamba, lakini hata pamba inaweka mashamba yetu iwe haina mbolea, inatumia mbolea sana. Kwa hivyo mahali nilikuwa napanda pamba sasa hapawezi kutoa kitu kingine.
Wakulima hawa wanadai kuwa pamba aina ya BT hufyonza rutuba kwenye udongo kiasi cha shamba kudumaa.
Baada ya kustahimili hili, madalali pia wanazidisha kero.
Shida tunayo ni serikali inatangaza bei nyingine kama national gazette, ile gazeti ya national wanatangazwa kama 125, wenye brokers watakuja nunua, watanunua na shilingi 40. Wajua kuna shortage kubwa sana. There's a very big problem in that. Kwa hiyo serikali iangalie hii mabroka wanaingilia. Kuna watu kutoka Voi wanakuja wananunua, wengine sijui wanatoka wapi wanakuja wananunua. Pia sijapata baba.
Lakini serikali ya kaunti inawahimiza wakulima kutokata.
They are all animals. They have different adaptability. You find there are pests which are new now because that time it was cold before this climate change, and now being hot, there are pests which affect the oil and they remain the cotton seed cake. It is a good protein ingredient for animal feed manufacturers. So I would be very happy to see this whole value chain of cotton being introduced again, because now it has been increased, and cotton being a hardy plant, it can survive here very well.
Usimamizi wa kiwanda cha pamba Makueni unaisihi serikali kuwasaidia wakulima wa pamba kwa ufadhili.
If only we can buy locally, build Kenya or buy Kenya, build Kenya is helping a lot. And I plead that the government and our people continue buying Kenya. There are challenges now, and we understand, because as we talk now, we have tried everything we could to pay the farmers in cash. Those people, they are not educated, they cannot keep books. So if you go and collect something and they go home with no food, obviously the problem starts. So we try to borrow.
Aidha, wanaomba serikali kuendelea kutoa mbegu kwa wakulima pamoja na kuwalipa kwa zao lao, kwani wengi hawajalipwa kwa muda. Mfumo mzima wa thamani unaweza kufanya kazi ipasavyo wakati wadau wote katika mchakato wanapata malipo, kuanzia kwa mkulima hadi mmiliki wa kiwanda cha ushonaji. Judith Cherono, NTV, Nairobi.